Nisikilize, rafiki yako alipotea kwa sababu alishindwa kutunza siri. Kuanzia leo usije ukasubutu kumtafuta, na hii siri usije kumwambia mtu yoyote. Nimemaliza.
Usiogope. Mimi nipo kwa ajili yako na nimekuja kusaidia kumpata rafiki yako. Hivyo basi usiniogope. Na hii taarifa nenda kawaambie ndugu zako, na hakuna kitu chochote kitakachokukuta.
Sawa, lakini wewe ni nani?
Utanijua baada ya kumaliza kazi.
Ina maana huyu alishamaga kwenye hii ofisi au Vanessa amenidanganya?
Wewe ni nani na umekuja kufanya nini?
Mimi naitwa Bigi, ni mganga niliyeshindikana.
Oh, mganga. Sema nikusaidie nini?
Bosi mchawi, kuisha habari yako. Kabla sijaendelea, naomba nikupe historia fupi ya mimi kufika hapa. Nadhani utakuwa unawajua vizuri Sheila na Vanessa, eh?
Umefanya nini? Na hiyo bangili?
Tulia kwanza. Najua unaogopa. Ila kilichonileta ni hiyo pete. Sheila na Vanessa walikuja kwangu ili niweze kuwasaidia. Ila walichokosea ni kuniambia kuhusu nguvu kubwa ambayo ipo kwenye hiyo pete. Sasa basi, chagua moja. Nikuue Ama unipatie hiyo pete. Kama unahitaji nikuue kama wakenge wenzio niliowaua, nitakuua mbuzi wewe.
Huyu mganga ameakanyaga.
Nilikuona kwenye kioo wakati nafuatilia matukio ya mtu alioshiriki kumpoteza ndugu yako.
Sasa hivi rafiki yangu atakuwa hai kweli?
Kuwa mpole, kazi imeshaisha, imebaki sehemu ndogo tu.
Kijana, asikudanganye kwa chochote huyu mpuuzi. Nenda zako na usimwambie mtu yoyote ulichokiona hapa.
Usiondoke. Huyu ndio alihusika kumpoteza ndugu yako. Kwa mimi nipo kwa ajili yako.
Kijana, unamsikiza huyu mpuuzi au unaondoka zako?
Siondoki mpaka nimuone rafiki yangu.
I hope una enjoy chakula.
Yeah.
You are welcome.
Thank you so much.
Nimeenjoy sana kupata chakula na wewe leo.
Kwenye maisha yangu sijawahi kutegemea kama kuna siku nitakutana na mwanamke kama wewe.
Kwa nini? Kwani mimi nina nini?
Wewe ni mwanamke mzuri lakini hauringi. Una kila sifa ya kuita mwanamke bora, lakini haujisifu kwa mtu yoyote. Hongera sana.
Asante jamani. Nashukuru. Cheers.
Can I hug you?